Tukiachana na taarifa hiyo, nyimbo za furaha na densi zilishamiri katika kijiji cha Mukoyani, kaunti ndogo ya Lurambi, Kakamega, baada ya jamaa aliyekuwa ametoweka nyumbani kwake kwa miaka 17 iliyopita kurejea. Mwandishi wetu Fidel Baraka ana taarifa hiyo kwa kina.
Kulingana na Agripina Mulubi ambaye ni mke wa Boniface Muyeshi mwenye umri wa miaka 45 na baba ya watoto watatu, mumewe alitoweka nyumbani kwake kuelekea Nairobi yapata mwaka wa 2006 baada ya kutatizika kiakili, na ni kupitia kwa msamaria mwema kule Meru aliyetaka kujua ni vipi kaunti hiyo ina familia za kurandaranda mitaani kwa wingi. Ndipo Boniface alijitambulisha hadi anakotoka Kakamega na kusafirishwa hadi kwao.
Walimtafuta sana, wakaenda mochari, wakaenda Mathare kwa watu waenda simu huko, lakini hawakumpata. Tulikaa sisi tukatoa, Fadha alimaliza akarudi huku. Akaenda kwa Monica akachukua manguo za Moya akakuja nazo. Tukauliza Fadhe, Moya amekufa? Sasa tukashindwa tutafanya nini, tukatulia tu. Baadaye Moya Fadha akarudi. Fadha kurudi sisi tukaishi. Nimeendelea hivyo na maisha pole pole, kusumbukana tu na maisha, nakotesha shamba, napeleka watoto nasari. Kweli yenyewe nimepambana hivyo mpaka vile first born wangu akaenda college. Second akaenda form 3, third born saa yako form 2.
Inaarifiwa baada ya kumkosa mumewe kwa muda, Agripina aliamua kujisitiri na mume mwingine raia wa Rwanda ambaye walifanikiwa kupata naye mtoto mmoja na amekuwa wa msaada sana kwake hadi kumjengea nyumba. Ila kurejea kwa mwenye boma kumesambaratisha ndoa yao ya muda.
Nilishtuka, lakini tena nilirudisha roho karibu. Pia yeye si kumficha, nilikaa na yeye pole pole na nikamwambia si kwa ubaya, si kufukuzi, lakini mwenye boma amefanya nini? Amerudi. Lazima tutampatia heshima sababu hii ni boma yake. Kweli yenyewe alisikia, lakini si kumfukuza mbio mbio aende. Nikamwambia kaa kidogo, kama baada siku mbili tatu kurudi, nitakwambia anza tu kujipanga mapema. Kweli yenyewe huyo kijana alisikia, akajipanga, akatafuta nyumba yake. Sasa amekaa kwa nyumba yake, na nikamwambia kweli yenyewe tumezaa na wewe mtoto, na huyu mtoto sidhani mzee wangu atafanya nini, atasomesha huyu mtoto mwenyewe. Uchikakamue na mtoto wako.
Kwa sasa familia hiyo inaomba uvumilivu na maelewano baina ya wapenzi hao, ikizingatiwa kuwa wazazi wa Boniface wote ni marehemu. Nikiripotia mtazamo wa Dira kutoka eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, jina langu ni Fidel Mbaraka.